Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini hilo mtu wangu, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, pia kubonyeza neno subscribe ambao liko hapo, unakuwa unapata taarifa zetu hizi na nyinginezo nyingi. Ikiwa tu umesubscribe na kuweka alama ya kengele, unakuwa unapata saa 24 popote ulipo duniani. Unakuwa unapata taarifa zetu kutoka Winner Media. Taarifa za kimichezo zinakuwa haziwezi kukupita unapokuwa sehemu yoyote ambapo kutakuwa na kupatikanaji wa internet ya kuweza kuwezesha kuweza kuingia YouTube, basi utaweza kusearch na kuandika Winner Media na kupata taarifa zetu. Lakini ukiona sio vyema na kupata usumbufu, unaamua kusubscribe na kuweka alama ya kengele, lakini muda wote unakuwa unapata notification, yani ujumbe kwenye simu yako kuhusu kukujulisha kwamba tayari Winner Media wameshaweza kupandisha taarifa zao. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment, tukiweza kujadili maswala mawili matatu kuhusiana na spoti, yani michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Sasa unafahamu kuhusiana na wale mabingwa wawakilishi wa nchi ya Tanzania. Hapa nazungumzia mara nne mfululizo akiweza kulichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama mwenyewe bingwa mwakilishi wa Tanzania kimataifa. Unafahamu sasa hivi yeye peke yake ndo anashiriki kombe la shirikisho kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo kutoka Tanzania inashiriki kombe hilo, na Simba yupo katika wakati mzuri na wakati mwingine unaweza kusema wakati mgumu, kwa sababu kundi lao ambapo yupo basi ni kundi ambalo kidogo lina timu vigogo kweli kweli, na ndio maana umeweza kushuhudia mchakato umekuwa ni mgumu mpaka sasa hivi. Simba amealikwa kule nchini Benin na klabu ya ASEC Mimosas, au unafahamu kabisa mchezo huu ni wa marejeano, na Simba atatakiwa kuweza kushinda mchezo huu ili aweze kujihakikishia nafasi ya kuelekea 16 bora. Kwa hiyo kocha mkuu Pablo Franco ameweza kutangaza kikosi chake cha maangamizi ambacho sasa hivi amekipanga kuweza kushiriki ama kucheza mchezo huo muhimu kabisa. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia huyu ni golikipa Bwana Aishi Salum Manula, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia sasa hivi anaongoza kwa moja kati ya watu ambao wanafanya save nyingi sana ndani ya ligi kuu Tanzania bara, anashika nafasi hiyo. Huku beki namba 2 yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe unafahamu sifa yake ni moja kati ya beki ambaye anaweza kupandisha na kuweza kurudi kukava nafasi yake, na ndio hicho kitu ambacho Pablo Franco amekuwa akiweza kumfurahisha kwa Shomari Kapombe, ndio maana ameendelea kuweza kumtumia hata kwenye michezo hii ya kimataifa. Huku unazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior aka Captain, unafahamu bora wake, moja kati ya beki namba 3 ambazo pia sifa yake haichingani sana na Shomari Kapombe, kwa sababu wote wana kasi, wana mbio na wanaweza kutengeneza Mashambulizi kwenye safu ya wapinzani wao. Kwa hiyo sifa yao kubwa ipo. Huku beki namba 4 yupo Joash Onyango, anafahamu beki yake imekuwa iko imara kweli kweli. Huku beki namba 5 yupo Enoki mwenyewe mzee wa kutoka Kongo, mzee wa Kudele, unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na klabu ya Simba. Huku namba 6 yupo Jonathan Mkude, unafahamu shughuli yake. Namba 7 yupo Pape Ousmane Sakho. Namba 8 yupo Sadio Kanouté, mmoja kati ya watu makini kabisa kuna kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kumpiga benchi Tadeo Lwanga. Kanuti amekuwa akiaminika zaidi. Huku namba 9 yupo MK14 Meddie Kagere, unafahamu nafasi yake sasa hivi imekuwepo. Huku namba 10 unazungumzia yupo Kibu Dennis, namba 11 yupo Rally Bwalya, unafahamu shughuli yake. Kwa hiyo hiki ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.